Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, mada nasema swala hii ya Mtume inaleta baraka na riziki kwa wingi. Hii ndugu yangu ni swala ya Mtume nakupa, na nikuombe darasa hii nitakuwa naileta kwa mfululizo na nitakupa sigha mbalimbali. Ukisikia sigha maana matamko yale ya kumsalia Mtume Muhammad. Ipo hadithi ya Ubay ibn Ka'bi ambaye alikuwa anamuuliza Mtume Muhammad kuna kwamba nimekusalie mara ngapi? Alimwambia je, robo? Mtume akamwambia sawa, lakini ukizidisha itakuwa ni bora zaidi. Akamwambia je, nusu? Akamwambia sawa, ukizidisha basi itakuwa ni bora zaidi. Je, nifanye theluthi mbili? Amemwambia mpaka mwishowe akasema basi mimi nitafanya, nitajalia muda wote wakati wote ni mwenye kukuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wallahi ladhim, baada ya kuzungumza Bana Ubay maneno haya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kuna jibu akampa yule bwana, jibu la faraja, jibu zuri sana. Akamwambia yule bwana idha takfika hammaka wa yaghfir dhanbaka wa yaghfir laka dhanbaka. Alimwambia kama utafanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea huzuni, atakuondoshea sononeko na atakuondoshea yale yote ambayo wewe yanakusumbua katika maisha yako, dhiki nini yote atakuondoshea kwa wewe kukaa na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nitakuwa ninakuletea matamko mbalimbali, ziko nyingi sana hizi, kuna Ibrahimia, ziko nyingi. Mimi itakuwa kila siku nakuletea hili moja. Leo nakuletea swala moja, tamko moja la kumswalia Mtume Muhammad, na ili lifanye mara 111 kila siku, kila siku. Na maneno yake ni mafupi sana, wala sio marefu wala sio mazito, ambao unaweza ukayashika na kuyakamata. Nitasoma hapa mara tatu. Nasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Narudia tena kwa mara pili ili uweze kulikamata na uweze kulishika. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Nini maana maneno haya? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi adada khalqika, imana unamswalia Muhammad wewe kwa idadi, kwa kiasi cha idadi ya viumbe wako, wazie waridhaka nafsika, na kwa kiasi cha radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unasema wazina arshika, na kwa kiasi cha uzito wa arshi yako, wa midada kalimatika, na kwa idadi ya wingi wa wino wako. Haya ni maneno mazito sana unayasema wewe kwenda kumtakia rehma na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena, unasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Narudia kwa mara mwisho, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wallahi alazim, ukisema hayo na ukasema angalau kwa siku mara 111, Mwenyezi Mungu atakufungulia sana riziki. Mwenyezi Mungu atakumiminia sana riziki zako. Nenda kafanye leo na wala usijaribu, nenda kafanye kikhlasi, nenda kafanye kwa moyo, alafu utakwenda kuona majibu ya haraka sana Kunako swala hii ya Mtume Muhammad, na inshallah nitakuletea zingine tofauti tofauti kadri mada zinavyokwenda, nitakuletea za aina tofauti. Nataka nione kwanza hii imepokelewa vipi. Ikipokelewa vizuri, basi nitakuletea tofauti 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 mpaka tunafikia mwisho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.